Seme nisiseme? Tangu nije sijaona mabucha ya kisasa hapa Kigoma. Ningetamani kuona mnafuga mambuzi, makondoo humu. Kondoo ni wastaarabu, hata hawasumbui kwenye kwenda kuchunga. Ng'ombe mnafuga wa kisasa, eneo ambalo mnayo sehemu ya kufugia, tunatengeneza mabucha. Kuna watu hawa migebuka hawa, uwanja wa ndege ukikamilika mtakuwa mnakula kama anasa, kwa sababu watu wakiwapata wanapeleka Uturuki, wanapeleka Marekani, hawa dagaa mnaowaona. Sasa kuna mahali mbadala, wataalamu waje, wananchi wapate nafasi. Hayo nayo hayahitaji kusoma ufike darasa la tatu. Kagongo we. Vijana acheni kula ugali wa shikamoo. Ukianza kuona mama anapika pika hapo, utoki mbali mpaka ule ndo utoke. Ya nini hayo? Tafuteni. Huu ndio wakati Daktari Samia Suluhu Hassan anafungua njia. Leo hii ninavyozungumza, mwenzangu amesema hapo kuhusu umeme. Lakini ili uwe na miradi ya kimkakati lazima tuwe na umeme wa kutosha. Mheshimiwa Rais Daktari Suluhu Hassan na serikali yake sikivu ameamua kuleta umeme mkubwa wa gridi ya taifa. Hivi ninavyozungumza, mwenye macho haambiwi tizama. Umetoka kutokea Geita huko, umeshakuja Kakonko, umepita Kibondo, umepita Kasulu, unaenda kufikia hapo Kidahwe. Hapo ndio kutakuwa na extension ya kutosha. Mwakani mwezi wa pili umeme wa kukatika ni bye bye hapa Kigoma. Mwezi wa pili. Na nawaambieni mtakuja kunisuta hapa kwamba mkuu wa wilaya ulisema, na Mungu inshallah nitakuwepo. Hapa hapa umeme utakuwa ni wa kutosha, kwa sababu unapoleta standard gauge, unapoleta miradi mikubwa, uwanja wa ndege siku zote taa zinakuwa zinawaka mchana na usiku. Ndege hairuki kama hakuna umeme. Lazima taa ziwake pale. Ndio maana unaona ukienda airport unaona taa zinawaka, ili ni za kuongozea ndege. Hayo yote ni maendeleo. Tunajenga stesheni mbili, stesheni ya abiria kama ilivyo stesheni pale ya treni, na nyingine kwenye bandari pale Katosho ya kwa ajili ya mizigo tu. Sasa tuna bandari kavu, mizigo itahifadhiwa pale ikisubiri standard gauge, treni ya mwendo kasi, ama itatua pale inahifadhiwa, Warundi watachukua, Wakongo watachukua. Vijana mtapata ajira pale. Hata mtu akiamua tu akanunua eneo kwa jirani akaamua kujenga godown ni fursa. Sasa nyinyi mmekaa, yajayo yanafurahisha. Watakuja Wakongo, watakuja Warundi, watatafuta fursa. Hayo ndio mambo ya maendeleo.
Mimi kero yangu ni shule ya msingi. Shule ukitazama ni vumbi tupu humo ndani. Shule mvua ikinyesha hakuna masomo, walimu wote wanakaa mjini. Tunaye kijana mmoja hapa ndo anaishi hapa Kagongo, lakini kila utakapopita asubuhi watoto wanacheza, walimu sijui hawatoshi, sijui. Hiyo ni kero ya kwanza. Kero ya pili ni zahanati yetu. Zahanati yetu sasa hivi wana masola makubwa sana ukiangalia kule juu, lakini leo hiyo hata ukiugua ngiri unakufa, hakuna tiba, hospitali ni giza tupu.
Kuhusu swala la uchakavu kwenye shule ya msingi Kagongo, kimsingi kwenye mwaka jana tulikuwepo hapa tukiwa tunachakata bajeti ya swala zima la maendeleo kwa mwaka huu wa fedha. Ninaamini Mheshimiwa Diwani pamoja na mtendaji walibainisha changamoto za shule zote, sio tu Kagongo shule ya msingi, ni shule zote ikiwepo na Kagongo sekondari ambayo baadhi ya majengo pia hayajakamilika ikiwepo na uwezekaji wa boma. Kwa hiyo naamini bajeti nzima imepelekwa halmashauri kwa ajili ya kutafuta fedha ili angalau ukarabati wa hizo shule ikiwepo shule ya msingi Kagongo uwe uchakavu umepungua. Na tunaamini kwa sababu serikali ya awamu ya sita inafanya kazi hiyo kubwa kwa ajili ya kutafuta fedha ili haya majengo wanafunzi wasome kwa raha mstarehe. Kwa hiyo mimi naamini wananchi wa Kagongo pamoja na wakazi wote wawe na imani kwamba yale majengo serikali fedha itakayopatikana yatakarabatiwa.